Na naibu gavana wa Nyeri Caroline Karugu amefika mahakamani kuwasilisha madai kwamba hajakuwa akilipwa mshahara wake tangu mwaka 2019. Karugu amesema kwamba alizuiliwa kuingia ofisini kwake wala kualikwa kwenye vikao vya baraza la mawaziri wa kaunti. Sasa anaitaka mahakama kumshinikiza afisa mkuu msimamizi katika serikali ya kaunti ya Nyeri kumpa haki yake. Daniel Kariuki anaarifu.
Member for Mwika Ward.
Naibu gavana wa Nyeri Caroline Karugu amemshtaki afisa mkuu msimamizi katika serikali ya kaunti ya Nyeri na gavana Mutahi Kahiga kwa madai ya kuwa wamezuilia mshahara wake tangu mwaka wa 2019. Kesi hiyo imefikishwa mbele ya mahakama ya wafanyikazi mjini Nyeri. Karugu kupitia kwa kesi iliyofikishwa mahakamani na wakili wake Harrison Kinyanjui asema nikinukuu, "Nimekuwa nikizuiliwa kuingia kwenye afisi yangu tangu Novemba ya mwaka wa 2019. Nimekuwa nikitumia hela zangu kuhakikisha kuwa gari langu limeongezwa petroli, kando na mshahara, hata mikutano ya baraza la mawaziri sialikwi." Karugu amedai kuwa hajapokea hata marupurupu yake ikiwemo ile ya mawasiliano na starehe pamoja na malipo ya nyumba miongoni mwa marupurupu mengine. Karugu akaendelea kusema kuwa nimetumia takriban 400,000 kwa petroli na zaidi ya 15,000 kila mwezi kwa usalama wangu. Haya yote ni juhudi za kulemaza kazi yangu na kuhakikisha kuwa ndoto yangu ya kisiasa haijatimia. Kumekuwa na mgogoro kati ya Karugu na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kwa muda sasa, hata kwa wakati mmoja gavana Kahiga akijilaumu kumpa nafasi ya kuwa naibu wake.
My mistake, and I carry it and I carry it with me, because when that person is not performing, is not here with us, that clearly states one thing. I made a wrong decision, I think, and I'm proud of that. I have learned my mistakes. That is why after that I will appoint a better person somewhere, God willing, in a better position.
Kahiga amekuwa akidai kuwa Karugu hajakuwa akitekeleza majukumu yake kama naibu wake ipasavyo na kuwa hajakuwa akihudhuria hafla za kaunti. Kesi hii itatajwa tarehe 16 mwezi huu wa Septemba. Daniel Kariuki, KTN News.